Za asubuhi. Awali ya yote naomba nianze kwa kutoa salamu zangu za pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, familia na wananchi wote kwa msiba mkubwa ambao taifa letu tumelipata kwa kuondokewa na aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani mzee wetu. Na naomba kabla hatujaendelea tusimame dakika moja wote ili tuweze inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apumzike kwa amani mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo ndugu wanahabari, pamoja na kuwa tuko katika maombolezo ya msiba huu mkubwa, lakini nimeona nitumie fursa hii ili kuweza kutoa taarifa kwa Watanzania kupitia kwenu kuhusu sintofahamu inayoendelea kati ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na wamiliki wa hospitali na baadhi ya wamiliki wa hospitali binafsi. Suala la afya ni suala nyeti, ni suala linalogusa maisha ya Watanzania. Kwa hiyo ndio maana nimeona ni huku huku Lindi niweze kutoa taarifa, ufafanuzi, lakini pia kutoa maelekezo. Kabla sijaendelea nitumie fursa hii kuwashukuru wataalamu wa afya kote nchini kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya katika kuendelea kutoa huduma za afya kwa Watanzania usiku na mchana. Niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri ili kuwezesha kuimarika zaidi kwa utoaji wa huduma za afya kwa wananchi katika maeneo yote mijini na vijijini. Na kipekee nitumie fursa hii kutambua mchango mkubwa wa sekta binafsi katika utoaji wa huduma za afya kwa wananchi. Na niwaahidi watoa huduma binafsi wa afya kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi ili kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika utoaji wa huduma bora za afya kwa Watanzania katika maeneo yote ya mijini na vijijini. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, kumekuwa na sintofahamu kubwa kati ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF na baadhi ya wamiliki binafsi wa vituo vya kutolea huduma za afya AFTA kuhusu kitita kipya cha mafao cha NHIF cha mwaka 2023. Niseme nimesikitishwa sana na tamko lililotolewa na mwenyekiti wa AFTA kuhusu kusitisha huduma kwa wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Hata hivyo, napenda kuwashukuru baadhi ya watoa huduma binafsi au hospitali binafsi na vituo vilivyo chini ya taasisi za dini ambavyo vimeendelea kutoa huduma za afya kwa wanachama wa NHIF, pamoja na mwenyekiti wa AFTA kutangaza kwamba wamiliki binafsi wa hospitali na vituo vya afya hawatatoa huduma kwa wanachama wa NHIF. Tunafarijika sana kuona baadhi ya hospitali na vituo binafsi vya kutoa huduma za afya wanaendelea kutoa huduma kwa wanachama wa NHIF. Hakika tunawashukuru sana kwa utu wao, uzalendo wao, lakini kubwa wametuonyesha utayari wa kushirikiana na serikali yao katika kutatua changamoto zilizopo kuhusu kitita kipya cha bima ya afya. Na kipekee ninawashukuru pia mashirika au vituo vya taasisi za dini ambapo ni Christian Social Services Commission na BAKWATA, ambao wao pia wameendelea kutoa huduma kwa wanachama wa NHIF. Ninapenda kuwahakikishia wadau wetu hawa kuwa wizara ipo tayari kukaa pamoja katika majadiliano kwa mambo yatakayoonekana kuwa bado ni changamoto katika kitita kipya cha NHIF cha mwaka 2023. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, katika jitihada za kuwezesha wananchi kumudu gharama za matibabu, mwaka 2021 serikali ilianzisha mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kwa lengo la kuwezesha upatikanaji wa huduma za matibabu kwa watumishi wa umma na wategemezi wao pekee katika vituo vya serikali. Hapa ndipo NHIF ilipoanzia. NHIF ilianza kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini pia kupata huduma katika vituo vya serikali. Lakini kwa kutambua ukuaji wa sekta ya afya na uhitaji wa huduma kupitia mfumo wa bima, sheria ya NHIF ilifanyiwa mabadiliko mwaka 2003. Na hasa hii ni azma, nia njema ya serikali ya kutaka kuimarisha ushirikishwaji wa sekta binafsi. Mwaka 2003 serikali iliridhia vituo binafsi kuwahudumia wanachama wa NHIF. Lakini katika kuhakikisha kuwa wanachama wengi wanapata huduma stahiki, NHIF pia imekuwa ikiboresha kitita chake cha mafao kila baada ya miaka mitatu kwa kuzingatia pamoja na mambo mengine mapendekezo ya taarifa ya uhai, uendelevu na ustahamilivu wa mfuko. Tangu kuanzishwa kwa NHIF takribani miaka 23 imepita sasa. Sote tumeshuhudia ambavyo NHIF imekuwa muhimili mkuu katika maendeleo ya sekta ya afya nchini. Mathalan, zaidi ya 75% ya mapato ya hospitali nyingi za serikali na binafsi yanatokana na malipo ya NHIF. Niwape mfano, hospitali ya taifa Muhimbili. Katika kila shilingi 100 ambayo Muhimbili wanapata, shilingi 77 zinatokana na malipo ya NHIF. Lakini hata mganga mkuu wa mkoa yuko hapa, atawaeleza hata kwa hospitali binafsi, katika kila shilingi 100 wanayoingiza, angalau shilingi 75 inatokana na malipo ya NHIF. Kwa hiyo mnaweza mkaona umuhimu wa NHIF katika mfumo mzima wa kugharamia huduma za afya. Pamoja na kuwa NHIF sasa hivi imekuwa ndiyo muhimili mkuu. Zamani hapa, kama mnakumbuka, mgonjwa wa kufanyiwa upasuaji wa moyo alikuwa analipiwa na serikali India, lakini sasa hivi analipiwa na bima yake. Kwa hiyo ndio mnaweza mkaiona umuhimu wa NHIF. Na pamoja na umuhimu huo, serikali tumeendelea pia na jitihada za kuhamasisha Watanzania na kuwaelimisha kuhusu dhana na umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Pamoja na NHIF kuwa na umuhimu huu ambao nimeueleza, zaidi ya 75% ya mapato ya vituo vingi, hospitali nyingi yanatoka NHIF. Bado tuna wigo mdogo wa Watanzania ambao wamejiunga na NHIF. Takwimu zinatuonyesha kuwa ni Watanzania milioni 4.9 tu, sawa na 8% ya Watanzania wote ndio wamejiunga na NHIF. Kwa maana nyingine, 92% ya Watanzania wanapata huduma za matibabu kupitia mifumo mingine. Na tumeangalia katika hiyo 92%, 85% ya Watanzania wanapata huduma za matibabu kwa kulipia fedha taslimu, tunaita papo kwa papo. Kwa hiyo hapa pia ndiyo Kunaanza msingi wa changamoto iliyopo, wigo mdogo wa wananchi ambao wako katika mfumo wa bima ya afya. Kwa hiyo kinachokusanywa na matumizi hakuna uwiano. Lakini niseme jambo jingine, ndugu wanahabari, kupitia kwenu kwa Watanzania. Afya ni sayansi ambayo hutekelezwa kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo pamoja na taarifa ya mapendekezo ya tathmini ya uhai na uendelevu wake, ambazo ni muhimu kuzingatiwa ili kuhakikisha uendelevu katika utoaji wa huduma kwa wanufaika. Na kama ilivyo taratibu za uendeshaji wa bima ya afya, NHIF imekuwa ikifanyiwa tathmini ya uhai na uendelevu wake kila baada ya miaka mitatu. Tathmini ya mwisho ilifanyika kwa hesabu za mwaka 2021. Tathmini ile ya kuhusu uhai na uendelevu wa NHIF ilitoa mapendekezo mbalimbali ikiwemo kuelekeza kufanya mapitio ya gharama na bei za NHIF ili kuakisi hali halisi ya utoaji wa huduma za afya katika soko nchini. Ndiyo tathmini ya kitaalamu ambayo ilituelekeza. Tathmini ile pia ndiyo ikaelekeza kufanyika kwa mapitio ya gharama au bei za NHIF, na ikasema NHIF wakaanza hii kazi ya kufanya mapitio ambapo yamezingatia mambo makubwa matatu: maendeleo katika teknolojia ya tiba, mabadiliko ya bei katika soko la huduma za afya na uwezo wa mfuko kugharamia fedha inayokusanya. Kwa hiyo kuna watu pia wanasema, oh, sasa mbona 2016 bei zilikuwa juu, sasa hivi zimeshuka. Jana nadhani mlimsikia mwenyekiti wa kamati yangu ambayo niliunda ya wataalamu kunishauri kuhusu jambo hili. Dawa wakati inazalishwa bei inaweza ikawa kubwa, lakini jinsi mnavyozalisha bei ndiyo inashuka, lakini nitaeleza baadaye. Kwa ndugu wanahabari, kufuatia hii sintofahamu inayoendelea kati ya NHIF na AFTA, napenda kutoa ufafanuzi kuhusu hatua mbalimbali ambazo tumepitia katika mchakato wa maboresho ya kitita cha mafao cha NHIF cha mwaka 2023 ili nia uweze kuelewa ukweli wa suala hili, lakini pia lengo la taarifa yangu ni kuondoa taharuki iliyojitokeza. Namba 1, mchakato wa maboresho ya kitita cha mafao cha NHIF ulianza mwaka 2018, lakini kama nilivyosema kukafanyika actuarial study, tathmini ya uhai na uendelevu mwaka 2021. Kwa 2022 NHIF ilitoa notisi ya maandishi kwa watoa huduma ambao wameingia nao mkataba, kusudio la kuboresha kitita chake cha mafao kwa watoa huduma wake. Lakini kama mnakumbuka, kipindi hiko nilikuwa nje ya wizara 2021 nilivyorudi wizarani baada ya NHIF kutoa tamko la kwamba tunataka kubadilisha kitita chetu, nikapokea maoni ya wadau. After aliniomba mwenyekiti, waziri, hatujashirikishwa. Kwa hiyo Agosti 2022 tukasimamisha kuanza utekelezaji wa kitita kipya cha NHIF kwa sababu wadau walisema hawajashirikishwa. Tukamwelekeza NHIF akutane na wadau awashirikishe ili kupata maoni yao zaidi. Namba 2, baada ya kukamilika kwa zoezi la ushirikishwaji mwaka 2023, NHIF iliwasilisha wizarani mapendekezo ya kitita cha mafao cha mwaka 2023 kwa ajili ya kupata ridhaa ya utekelezaji wake kuanzia tarehe 1 Januari 2024. Hata hivyo, serikali hii sikivu tulisitisha 2022, lakini bado 2023 Disemba wakalalamika wenzetu AFTA wakasema walishirikishwa lakini hawajashirikishwa kuhusu gharama za mwisho ambazo zimewekwa katika kitita. Tarehe 4 Januari 2024, mimi pamoja na timu yangu ya wataalamu wizarani tulifanya kikao cha pamoja na wadau wa NHIF ikiwemo wamiliki wa vituo au hospitali binafsi, Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii, Kamati ya Afya chini ya BAKWATA, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini Tanzania TIRA, Chama cha Madaktari Tanzania MAT na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa lengo la kusikiliza hoja za wadau na hoja za NHIF. Kufuatia kikao changu cha tarehe 4 Januari 2024, Wizara iliamua kusitisha utekelezaji wa kitita kipya cha NHIF cha mwaka 2023 na kuunda kamati ya wataalam kutoka serikalini, sekta binafsi na taasisi za bima kwa ajili ya kuishauri serikali kuhusu hoja za AFTA, wamiliki wa hospitali binafsi na hoja za NHIF. Kwa sababu waziri pale, mimi na timu yangu, NHIF anasema bei zangu mimi ni hizi, AFTA anasema mimi nataka bei hizi. Ningekuwa serikali hii sio sikivu, tungeweza tu wizara tukajifungia tukasema tunafanya maamuzi, lakini hapana, tukaunda kamati ya wataalam chini ya uwenyekiti wa Dr. Baghayo Saqware ambaye ndiye kamishna mkuu wa mamlaka ya bima nchini Tanzania, TIRA, Tanzania Insurance Regulatory Authority. Sasa nani asiyejua uwezo, uzoefu wa Dr. Saqware? Kwa hiyo Dr. Saqware na kamati yao walikuwa wakakutana, wakasikiliza hoja za NHIF, wakasikiliza hoja za hospitali binafsi. Walifanya vikao vingi, na nimesikitishwa na taarifa ya baadhi ya wanachama wa AFTA wakisema hawajashirikishwa. Tunao ushahidi wa maandishi, barua walizopelekewa na minutes walizokaa katika hivyo vikao. Baada ya kuitwa, kamati ile ikaenda mpaka ndani, ikaja na vigezo vya kuzingatiwa. Lakini pia nataka kutoa ufafanuzi kwa sababu pia kuna sehemu wanasema kamati ya maridhiano hatukuridhikana. Haikuwa kamati ya maridhiano, ilikuwa ni kamati ya wataalam ambayo niliiunda kwa lengo la kuishauri wizara kuhusu maboresho ya kitita ambacho NHIF ameleta pamoja na hospitali binafsi yameletwa bila kuathiri upande wowote. Lakini nataka kutumia fursa hii kuishukuru sana kamati ya wataalam ya Dr. Saqware. Wao wakaenda mbali, wakanambia waziri, sisi tumekuja na mapendekezo, lakini kabla ya kufikia mapendekezo haya tumekuja na vigezo. Kwa mfano, kwa upande wa huduma za dawa, kamati ya Dr. Saqware ikasema tunapataje gharama ya dawa? Tukasema labda hii paracetamol NHIF ailipie kwa shilingi 2000. Wakaja na vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza, bei ya jumla ya soko ya dawa. Kamati ilifanya uhakiki wa maduka kama 10 ya jumla na ya retail, reja reja ya dawa. Sawa ndugu zangu, ikafuka ya jumla na ya reja reja, ikaja na wastani wa bei. Kigezo cha pili, gharama za uendeshaji. Kamati ikasema kwamba hii dawa labda katika duka umeinunua shilingi 500. Wakaweka kigezo cha pili, gharama za uendeshaji, usafirishaji kuitoa dukani mpaka kwenye hospitali, gharama za utunzaji, umeme, gharama za anayetoa dawa. Ikaja na kigezo cha pili. Kigezo cha tatu ni kiwango cha faida, Kwa kamati kwenye dawa ikaja na vigezo vitatu. Sasa leo after watuambie kama vigezo vilivyowekwa na kamati hawakubaliani navyo, kwa sababu hakuna vigezo vingine. Gharama, dawa umeinunua kiasi gani, gharama za uendeshaji na faida. Waje mezani waseme mmetuwekea faida ndogo. Waje mezani waseme dawa hii haiuzwi bei hii. Ndio ushahidi tunao, sio wasema hatutaki kitita. Leteni hoja zenu mezani. Kamati ya Dr. Saqware kwa kweli binafsi naipongeza sana, kwa sababu pia huko nyuma kumekuwa na maoni ya wananchi kwamba gharama za sekta za huduma za afya zinabambikwa. Kwa ikaja mapendekezo tutengeneze bei elekezi ya huduma za afya nchini Tanzania. Kwa hiyo at least tunapo kwa kuanzia kupitia kamati hii ya Dr. Saqware. Lakini kamati ikaangalia hospitali pamoja na dawa, kuna suala la vipimo na huduma za upasuaji. Kamati ikabainisha vigezo 6. Cha kwanza, bei ya soko katika ununuzi wa vifaa na vitendanishi. Kama mtu anafanyiwa upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni, kamati ikapiga mahesabu, tunanunua vifaa, vinatumika vifaa gani na vitendanishi vipi? Lakini vifaa na vitendanishi vinavyohitajika unapompasua mama mjamzito kunatakiwa kitu gani? Kamati imeangalia vyote, ikaangalia watu, rasilimali watu inayohitajika na muda unaotumika kutoa huduma husika. Kwa hiyo kama ni upasuaji wa mama mjamzito, kamati ikasema atakuwepo daktari, atakuwepo muuguzi, atakuwepo mfamasia, atakuwepo mtu wa usingizi, atakuwepo mtu wa maabara. Kamati imeweka vigezo, after watuletee vigezo vyao. Meona kigezo cha ngapi? Cha tatu. Kamati hii ya Dr. Saqware imeenda mbali, ikaenda kuhesabu kiwango cha uchakavu wa vifaa vinavyotumika. Kama unatumika mkasi, unachakaa baada ya muda gani, wakaweka kiwango pale. Sawa ndugu zangu. Kigezo cha ngapi? Cha nne, uchakavu. Kama ni x-ray mashine, wakaweka uchakavu. Na mimi ndugu zangu nataka kuwaambia, tumeona wenye bima ya NHIF ni 8% ya Watanzania. Kwa kama kuna mtu amenunua x-ray inatumiwa na 8% ya Watanzania, 92% hawalipii na NHIF. Lakini kamati ya Dr. Saqware imeenda mbali, ikasema tunaweka uchakavu wa vifaa vinavyotumika. Wakaongeza kigezo cha tano, gharama za uendeshaji. Kigezo cha sita, wastani wa faida. Ndugu zangu, nawaomba after warudi kwenye meza ya majadiliano. Kamati ya Dr. Saqware imeweka vigezo, walete vigezo vyao, waseme vigezo hivi havipaswi kutumika katika kukokotoa gharama au bei za huduma za afya. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa ya kamati ya wataalam chini ya uwenyekiti wa Dr. Saqware, haisikuishia hapo. Nikaita kikao kingine tarehe 20 Februari au 17 siku Februari, tukawaita AFTA, tukawaita Christian Social Services Commission, tukawaita BAKWATA, tukawaita TIRA, tukawaita chama cha madaktari na NHIF. Taarifa ile ikawasilishwa kwao. Hakuna hata mwanachama mmoja wa AFTA alikosoa vigezo vya kamati. Sana sana wakaniomba, waziri, tumesikia taarifa ya kamati, tunaomba sasa tukaangalie zile calculation models, kwa sababu ndio vigezo, hawana vigezo vingine. Hamna mwanachama wa AFTA alisema hawakubaliani na vigezo. Wakaomba wapate muda sasa waangalie, wakokotoe inaenda au hailipi. Tukaridhia. Lakini pia suala hili tuliliwasilisha bungeni kupitia kamati ya bunge ya kudumu ya bunge ya afya na masuala ya ukimwi ili kupata maoni na ushauri wao. Habari njema, hakuna mtu yoyote hadi sasa ameweza kujenga hoja ya kukataa vigezo vilivyopendekezwa na kamati ya wataalam chini ya wenyekiti wa Dr. Saqware Kusema vigezo hivi visitumike katika kukokotoa gharama za huduma za matibabu. Kwa hiyo waziri, umepata taarifa ya wataalamu. Wizara ikaielekeza NHIF ianze utekelezaji wa kitita chao kipya kwa kuzingatia mapendekezo na ushauri wa kamati ya wataalam chini ya wenyekiti wa Dr. Saqware. Kwa hiyo tukamwambia NHIF, bwana wewe, hata kama wewe ulikuwa na hoja zako, lakini hapa tuna kamati imefanya kazi nzuri na nyewe wenyewe ni mashahidi. Kama NHIF walikuwa wanapunguza pia gharama za kumuona daktari, walizishusha, lakini kamati ya Dr. Saqware ikasema zisishushwe. Na kwenye hizi gharama za kumuona daktari, ndugu zangu, nataka kuwaambia Watanzania, kitita kipya cha NHIF kinakwenda kuleta usawa kwa Watanzania kupata huduma bora za afya kutoka kwa madaktari bingwa, kwa sababu kitita hichi sasa, pesa anayolipwa daktari bingwa ambaye yuko Muhimbili, yuko Jakaya Kikwete, yuko Moi, ndiyo atakayelipwa daktari bingwa aliyopo hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi Sokoine. Hakuna ubaguzi. Pesa atakayolipwa daktari bingwa wa Muhimbili ndio atalipwa daktari bingwa wa Katavi, daktari bingwa wa Rukwa, daktari bingwa wa Kigoma, daktari bingwa nchi yoyote Tanzania. Pesa atakayolipwa daktari wa kawaida aliyoko Dar es Salaam ndiyo atakayolipwa daktari huyo aliyopo. Jana nilikuwa kituo cha afya. Kitita hiki pia ni kuvutia madaktari bingwa na wataalamu wengine kufanya kazi katika maeneo ya pembezoni. Kwa hiyo after hii wamelikubali, lakini haya mengine wanasema wanayakataa. Watuambie kwa vigezo gani, warudi kwenye meza ya majadiliano. Kwa hiyo serikali imeelekeza NHIF kuendelea na kitita chao, lakini wazingatie maoni na mapendekezo ya kamati. Ndio maana sasa hata bei za kumuona daktari NHIF ikabidi abadilishe, arudie kama kamati ilivyoshauri. Kwa hiyo it is give and take. NHIF kuna vitu kapoteza, na after now wakubali baadhi ya vitu kupoteza. Na ndio maana tumewaelekeza pia NHIF kuendelea kupokea maoni ya wadau kuhusu kitita hicho wakati wa utekelezaji. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimalize kwa kusema kwamba kumekuwepo na ushirikishwaji mkubwa wa wadau katika mchakato mzima wa maboresho ya kitita cha mafao cha NHIF, na wizara imepokea kwa masikitiko makubwa namna ambavyo baadhi ya watoa huduma za afya wameamua kusitisha huduma licha ya kupewa fursa ya kuwasilisha maoni na ushauri wao kuhusu suala hili. Nimewasikiliza sana after mimi na timu yangu. Tumewa accommodate sana toka 2022 Agosti. Ni kudelay tu hivi, lakini tumekuwa wavumilivu. Niseme wizara inaendelea kusisitiza kuhusu umuhimu wa majadiliano katika suala hili ili kupata suluhu ya jambo hili. Hivyo bado milango ya wizara ipo wazi. Tunawakaribisha after. Tuendelee kujadiliana maeneo ambayo hawajaridhika. Sio waseme tu hatukitaki, watuambie sitaki, tumesikia mabadiliko ya dawa zaidi ya 700. Waseme dawa hii si sahihi, hii bei ya dawa haiuzwi bei hii. Alafu waseme uendeshaji hamkubaliani na kiwango hiki, faida hatukubaliani nayo, waseme. Sio wakatae tu kwa ujumla, watuambie. Lakini nataka pamoja na maelezo yangu, napenda kusisitiza yafuatayo. Kwanza, tutambue kila mtoa huduma za afya kwa wanachama wa NHIF ameingia mkataba yeye na NHIF. Kwa hiyo ninapenda kutoa rai kwa kila mtoa huduma wa NHIF kuzingatia masharti ya mkataba aliyoingia na NHIF katika kuhudumia wanachama. Hakuna mambo ya jumla jumla. Wewe umesaini mkataba na NHIF, na nyie mnajua, hata RMO anajua kuna watu bado kibao wanataka kuunganishwa na NHIF. Lakini tumesema kwanza, hebu kwanza tuliweke vizuri hili jambo.
Jambo la Kristo kulisisitiza, napenda kutoa rai kwa hospitali zote binafsi zilizositisha kutoa huduma kwa wanachama wa NHIF ziendelee kuwahudumia wanachama wa NHIF. Hii ndiyo rai yangu kwao. Ninatoa rai, ninawasihi sana waendelee kuwahudumia wanachama wa NHIF. Namba tatu, kamati ya kitaalam niliyoiunda iendelee kufanya majadiliano na watoa huduma wakati huduma zikiendelea kutolewa. Naomba kusisitiza, majadiliano yatafanyika wakati huduma zinaendelea kutolewa. Tuongee wakati huduma zinaendelea kutolewa. Toeni huduma. Ni wiki moja, mbili, tatu, njooni tukae. Serikali tumeanza kutoa huduma kwa kitita kipya. Changamoto ni moja, mbili, tatu. Na uzuri tunaenda kwenye mwaka mpya wa bajeti 2025-26, bado nafasi, fursa ipo. Kwa hiyo majadiliano yatafanyika wakati huduma zinaendelea. Nazielekeza hospitali au vituo vyote binafsi na vya umma nchini kuendelea kuwapokea wagonjwa wa dharura pindi wanapofika katika vituo vyao, kwa kuwa hili ni takwa la sheria namba 151 ya usajili wa vituo binafsi vya kutolea huduma za afya na kanuni yake namba 32. Kutowapokea wagonjwa wa dharura ni kuvunja sheria. Nimeona matangazo ya hospitali yakisema hatutapokea, wakasema wagonjwa hatutapokea wagonjwa, warekebishe matangazo yao. Hawana utashi wa kusema hawapokei wagonjwa wa dharura. Maelekezo haya nataka yasimamiwe na waganga wakuu wa mikoa yote kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu. Hata kama mgonjwa hana hela, as long as ni mgonjwa wa dharura, hapaswi kurudishwa nyumbani. Mgonjwa anapaswa kwanza apewe huduma. Huwezi kusema leo mama mjamzito amekuja, kwa sababu una bima ya NHIF sikupokei. Hapo na wakumbuke leseni zao zinatolewa na Wizara ya Afya. Hatutamvumilia mtoa huduma yoyote ambaye atakiuka sheria na taratibu za kutoa huduma za dharura kwa Watanzania. Kwa hiyo naomba warekebishe matangazo yao, waseme isipokuwa wagonjwa wa dharura. Hapo tutaelewana. Lakini mnaposema hamtapokea watu wenye chama, mwanachama wa NHIF, kama ni mgonjwa wa dharura, masharti ya leseni yako, masharti ya usajili wako yanakupasa kupokea mgonjwa wa dharura. Kwenye hili hatutamfumbia macho mtu yoyote. Ni lazima tutangulize utu na ubinadamu wa kuokoa maisha ya Watanzania. Pesa baadaye. Pesa zinakuja baadaye. Kwanza tuokoe maisha ya Watanzania, alafu tuzungumzie masuala ya fedha. Nimeona tangazo kwa baadhi, tangazo la AFTA likisema wagonjwa walioko wodini watapewa masaa 48. Nataka kusema marufuku kuondoa wagonjwa walioko wodini, kwa sababu kufanya hivyo ni kuvunja sheria ya madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi sura ya 152 inayowataka wataalamu wa afya kutositisha huduma kwa wagonjwa ambao tayari wanawahudumia na wale wagonjwa wa dharura. Kwa hiyo wanaposema masaa 48, waganga wakuu wa mikoa piteni kwenye vituo vyote. Hakuna masaa 48. Mgonjwa aridhie mwenyewe kuondoka. Umeshamchukua mgonjwa, una wajibu wa kumhudumia. Yeye mgonjwa hahusiki na masuala ya NHIF wala AFTA. Yeye ameshachangia asilimia yake 3, ni wajibu wetu sisi kumpa huduma. Masuala ya kitita tuendelee kuongea. Na kwenye hili ndugu zangu, nataka kulisisitiza kwamba msajili wa hospitali binafsi na msajili wa baraza, msajili wa hospitali binafsi kutoa notice kwa watoa huduma wote ambao kwa namna moja au nyingine watakiuka sheria anazozisimamia.
Kwa hiyo marufuku kukataa wagonjwa wa dharura, marufuku kuondoa wagonjwa walioko wodini. Hapo hatuwezi kuwaelewa. Msajili wa vituo binafsi achukue hatua, waganga wakuu wa mikoa wasimamie maelekezo ya serikali. Na jambo la mwisho, nazielekeza hospitali zote za serikali kujiandaa na kuweka utaratibu mzuri wa kuwapokea wagonjwa wengi zaidi ambao watashindwa kupata huduma katika vituo binafsi na kuwahudumia kwa weledi wa hali ya juu hasa katika kipindi hiki. Na kwenye hili ndugu zangu, nimshukuru sana mkurugenzi mkuu wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Janabi. Muhimbili Profesa Janabi atatoa taarifa mara baada ya taarifa yangu. Muhimbili wataanzisha kliniki za jioni mpaka saa 4 usiku. Hakuna Mtanzania atakosa huduma kwa sababu ya suala hili. Kwa sababu kwanza serikali imewekeza vya kutosha kwenye miundombinu ya kutoa huduma, tumewekeza kwenye vifaa tiba kama CT scan tunazo mpaka hapa Lindi ipo, kama ni MRI tunazo, kama ni X-ray tunazo, kama wataalam tunao. Na nyewe wenyewe waandishi wa habari, unajua saa nyingine wala hatutaki kusema vibaya. Nyie wote mnajua hata huko binafsi mgonjwa akishakuwa wanamchukua mgonjwa yuko tepe tepe, wanampa rufaa Muhimbili. Ameshakuwa tepe tepe, washamaliza hela yake, anakwenda Muhimbili. Kwa hiyo nazielekeza hospitali zote za serikali kuandaa na kuweka utaratibu mzuri wa kupokea wagonjwa wa ziada. Mganga mfawidhi wa Sokoine huko hapa. Kwa hiyo andaa kliniki za jioni kama kuna wagonjwa walikuwa wanaenda private, lakini huko mikoani nimeambiwa hakuna shida. Kwa hiyo jiandae na mtoe motisha kwa madaktari wanaofanya kazi za ziada kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Mimi niwatoe hofu wa Tanzania, tupo vizuri, tupo vizuri. Tunafanya pamoja kwa sababu ni wenzetu, na tunawashukuru wale ambao wamekubali kushirikiana na sisi, lakini wale ambao hawataki, sawa, tunamshukuru Mungu, tuliwekeza. Tumewekeza kwenye vifaa tiba, tumewekeza kwenye majengo, tumewekeza kwenye dawa, tumewekeza. Niwaombe watumishi wa serikali, wajua kwa nini watu hawaji kwetu? Ni zile attitude zetu na customer care. Hebu tubadilike, tutumie kipindi hiki cha mtikisiko, ndio kipindi cha kuvutia Watanzania waje kutibiwa katika hospitali za serikali. Na watu wanakuja, madaktari wanaoenda private ni wa kwetu sisi, ni wa kwetu. Na niwatake waganga wafaidhi wa hospitali kuweka utaratibu mzuri wa motisha kwa madaktari ambao watafanya kazi muda wa ziada. Mwisho ni waombe wakuu wa mikoa kuhakikisha wanaendelea kusimamia kwa karibu utoaji wa huduma za afya katika maeneo yao, ikiwemo kusimamia maelekezo haya kupitia kwa waganga wakuu wa mikoa na kuchukua hatua stahiki kulingana na kanuni na sheria zilizopo kwa kushauriana na Wizara ya Afya. Na mtu eti anamwambia mgonjwa ondoka, yuko wodini. Hapana, RMO mchukulie hatua. Eti mtu anakataa, mama mjamzito amekuja kwa dharura anakataa, RMO mchukulie hatua. Hatuwezi tukakubali tukafanyiwa uhuni kwa sababu ya watu wachache. Na ndugu zangu, nimesema vigezo vilivyobainishwa na kamati. Mimi naomba niseme, tutoe huduma za afya, tupate faida ya kiasi, tusitake kupata faida kubwa kwa kipindi kifupi, kwa sababu tumeambiwa na Dr. Saqware, wameangalia maendeleo ya teknolojia, wameangalia soko, wameangalia na uwezo wa NHIF kulipa. Kuna watu wananiambia, waziri, si uwaruhusu tu NHIF waongeze hela, inatoka wapi? Kwa sababu kanuni za bima, unakusanya shilingi 100, ukikusanya shilingi 100 unapaswa kutumia 85. Sasa huwezi kukusanya shilingi 100 ukatumia shilingi 130. Hiyo sio bima. Hiyo sio bima. Bima inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni, taratibu na miongozo. Kwa hiyo sasa NHIF angekuwa na uwezo wa kulipa zaidi, angelipa. Lakini anachokusanya inabidi kiendane na matumizi yake. Na hapa nimalize kwa kuitaka NHIF kuendelea kuchukua hatua za kudhibiti udanganyifu na ukiukwaji wa sheria na taratibu.
Kwa sababu pia kuna watu wanasema matumizi mabaya NHIF. Jamani, ndio maana tuna vyombo vinachunguza. Mwisho, kutokana na hali iliyojitokeza, napenda tena kuchukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru watoa huduma wote wa sekta binafsi na hospitali za mashirika ya dini walioonyesha utu, uzalendo na kuendelea kutoa huduma kwa wanachama wa NHIF. Hakika hawa ndio wenzetu, hawa tunawashukuru sana. Na kama nilivyosema, hatujafunga milango. Tutaendelea kupokea maoni na ushauri, tukae mezani pale, ndio tuambie dawa hii bei yake sio hii, tutarekebisha. Kamati ya wataalamu ipo. Lakini nataka pia kuwaelekeza NHIF kusimamia upatikanaji wa huduma kwa wanachama wake ili kuepusha usumbufu, ikiwemo kuwalipa kwa wakati watoa huduma za afya. Kwa sababu moja ya malalamiko ambayo yapo, NHIF anachelewa kuwalipa. Mtu katoa huduma miezi miwili, mitatu, minne hajalipwa. NHIF hebu na nyie jiangalieni, lipeni watu kwa wakati. Na mimi nimepata simu na jumbe nyingi jana, wameniambia waziri, hichi kitita sio kibaya sana kama tutalipwa kwa wakati. Kwa NHIF na wataka mlipe kwa wakati madai ya kutoa huduma za afya. Shia wanachama wa NHIF na Watanzania kwa ujumla kuwa serikali itaendelea kusimamia utolewaji wa huduma za matibabu pasipo mkwamo wowote. Nimesema hapa Profesa Janabi ameshaandaa kliniki za kuanzia jioni mpaka saa 4 usiku, na Profesa Janabi amenihakikishia theater ya Muhimbili na Mloganzila zitafanya kazi kwa masaa 24. Hakuna Mtanzania atakosa huduma kwa sababu ya mkwamo huu. Na ninaomba tutoe taarifa kwa NHIF au namba ile 199 kuhakikisha huduma zinatolewa. Lakini nimalize kwa kusema NHIF ni yetu sote. NHIF ina faida kwa mwanachama. Tunajua mwananchi ukiwa na bima faida yake ni kubwa kuliko kutibiwa kwa kulipia. Mtoa huduma binafsi na wa serikali ndio mapato yake zaidi ya 75% yanatoka NHIF. Mimi kama waziri wa afya na sekta ya afya, NHIF ndiyo muhimili mkubwa wa utoaji wa huduma za afya. Kwa hiyo tunao wajibu wote tupate, kila mtu apate anachostahili. Sio mtake kupata zaidi kuliko uwezo. Ni sawasawa na nyumbani, ndugu zangu. Mtoto anaweza akawa anataka kula wali nyama kila siku, baba huna uwezo wa kutoa wali nyama kila siku. Kwa hiyo itabidi pia uende. Na uzuri sasa, kinachonipa faraja, na waandishi wa habari nataka kulisema hili kwa kujiamini, ni taarifa ya kitaalam ya Dr. Saqware na timu yake. Imefanya kazi kubwa na nzuri ya kuangalia hoja za NHIF, ya kuangalia hoja za hospitali binafsi. Wakasimama katikati kwa maslahi ya Watanzania na Watanzania wote. Nawashukuru sana. Kama kuna maoni, ushauri, karibuni.
Hawa wanawaona na pengine na nchi nzima kwa ujumla, 90% sio waajiriwa.
Yes.
Ni mwakilishi wa ZPC mkoa wa Lindi, lakini pia ni mwanachama wa klabu ya